Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sijui nikwambie ni series au nikwambie ni tamthilia ya Jua Kali, nadhani wanamjua mtu ambaye anaitwa Maria Mimi Mars. So baada ya maswali mengi juu ya msanii huyo pamoja na mwigizaji Mimi Mars kutokuonekana kwenye filamu pendwa ya Jua Kali, hatimaye mrembo huyo ameweza kufunguka na kueleza ni kitu gani hasa kiliweza kumtokea na kusababisha yeye kutokuonekana kwenye filamu hiyo. Unajua Jua Kali ni moja kati ya filamu ambayo ni kubwa kweli kweli, lakini pia ni moja kati ya filamu ambayo inafanya vizuri sana hapa Bongo, lakini pia East Africa kwa ujumla. Filamu hiyo ambayo inaongozwa na Lamata imechukua mastaa wengi, lakini pia watu mbalimbali wenye vipaji ili kuendelea kuiboresha, lakini pia kuendelea kutoa kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakivutiwa nacho. Sasa Mimi Mars kupitia ukurasa wake wa Instagram leo kuna video ambayo ameweza kuiposti na kuelezea baadhi ya mambo ambayo ameyapitia, lakini pia akifunguka sababu ya yeye kutokuonekana kwenye filamu hiyo. Lakini pia tunajua au kama ufahamu ni kufahamishe tu kwamba mtu ambaye amechukua nafasi ya Maria kwenye filamu hiyo ya Jua Kali ni Lulu, na tumeweza kushuhudia pia kwa mara ya kwanza kabisa akiingia. Comments zimekuwa ni nyingi kwamba kuna namna kama Lulu hajafiti hivi, kuna namna Maria ambaye ni Mimi Mars alikuwa mpole, alafu kwa upande wa Lulu amevaa character kwa upande wa jina, lakini kuna kaukali fulani hivi kwenye kujibishana kule anakaonesha kitu ambacho watu wameona kama bado hajakop vizuri na kile ambacho alikianzisha Mimi Mars. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mimi Mars ameweza kuandika, my hearts, nimeona nijibu maswali yenu sababu yamekuwa mengi mno, na kwa kuwa naumia kuona watu wangu hamna majibu kamili, na kusema ukweli sikuwa tayari kuongelea hali yangu kwa undani zaidi, lakini nawapenda mno na sipendi kuona mnakuwa na mawazo mengi mbalimbali. Kwa hiyo kwenye video hii nimewaeleza au niwaeleze kidogo, I hope mtaelewa na mtakuwa na amani. Na video yenyewe ambayo Mimi Mars anaongea ndio hii hapa.
Hi Mars Hearts, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana. Nawapenda mno, tutaonana series inayofuata.